Kwenye Matendo ya Mitume nataka nielezee kitu kimoja. Umesikia eh? Ninyi hapo Yesu unaambiwa kipindi yupo na wanafunzi wake alikuwa anaweka maji katika mabakuli alafu anawafundisha namna ya kutia udhu.
Eh.
Sawa eh? Alafu
Kutia nini?
Udhu.
kutia udhu. Alafu ndo aende kuswali.
Udhu ndo nini?
Nisikilize kwanza, niulize swali.
Utajulia wapi sasa? Hujui mambo.
Asi mnajuaje wenyewe?
Tuna elimu.
Wanaotia udhu na kina nani? Wanaotia udhu ni Waislamu.
Waislamu.
Yaani sisi kabla ya kwenda kuswali, sikiliza nikufahamishe, kabla ya kwenda kuswali lazima ujitoharishe viungo vya mwili wako.
Mnatiaje sasa?
Umenisikia? Kwa sababu
Yesu ali
Alifanyaga hivyo wapi Yesu umemuona?
Yesu, nisikilize katika Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 5, naomba unisomee hapa. Inasema vipi?
Na
Yohana ngapi?
Huo mstari wa 5.
akasema mtu ambaye hatofanya hivyo hana ushirika na Yesu.
Yohana gani?
Hii hapa tayari
Kura.
Sasa ngoma hii hapo soma.
nishakufunulia hii hapa.
13 ngapi?
13 mstari wa 5 hii hapo inasemaje?
Yeyote ambaye hatofanya hivyo hana ushirika na mimi.
Anasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha
Ila hiki kitabu hiki kuna mtu ambacho aliandika labda ni Muislamu.
Ah,
Nyamaza kwanza, sikiliza.
wanafunzi miguu na kuifuta.
Rudia, hujalia hajasikia alikuwa anazungumza. Rudia mstari wa 5.
Hem, leta nisome hapa mimi.
Anasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu,
Akaanza kufanyaje?
Hapo nishapasoma hapo kwa miguu.
kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi. Ndiyo.
Akamfikia Simoni Petro.
Ndiyo.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo.
Baadaye ambao baadaye yakisa baadaye.
Twende maliza bado. Kuna kitu nataka ukisome hapo bado. Twende ehe.
Yesu akasemaje?
Utafahamu baadaye wapi? Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Hautanitawaza mimi kamwe. Ndiyo.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamjibu, hauna nini?
huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu.
Hata nini? Hata na nini? Basi. Hapa ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa Yesu kipindi akiwa na wanafunzi wake alikuwa anawafundisha namna ya kutia udhu, alafu ndo aende kufanya ibada. Na Yesu tunaona hapa akamwambia kabisa, akamwambia huyo Petro, Bwana, kama hautafanya hivyo
Sasa
Huyu
hautakuwa na shirika na mimi.
subiri sasa. Sasa Wakristo wakitaka kwenda kusali
sasa mfundisho
Ngoja
hawaogi au?
kuoga ndo nini?
Kuoga, nisikilize, kuoga na kutia na kutawaza ni vitu viwili tofauti.
Mbona wanataka wanawe mikono au?
Yaani subiri nikufahamishe kitu kimoja.
Hapana.
Hivi unajua kwamba Yesu ibada zake alikuwa anafanyia wapi? Ili tuende taratibu ili nikuelekeze kitu. Unajua ibada zake anafanya wapi?
Alikuwa anazifanyia wapi sasa?
Yesu alikuwa anafanya.
Yesu ibada zake alikuwa anazifanya.
Ah, ngoja kujibu hapo. Alikuwa anafanya wapi?
Nyewe anafanya wapi ibada zake?
Kwenye masinagogi.
Yesu alikuwa
Za exactly. Nini maana ya sinagogi?
Ni kanisa, ni msikiti.
Alikuwa anafanyia kwenye mahekalu.
Nini maana neno sinagogi?
hekalu ni kanisa.
Twende hapo. Nini maana neno sinagogi?
Sinagogi sio hekalu.
Sinagogi mimi sijaelewa ni nini.
Maana neno sinagogi, katafute mchungaji wako unamjua wewe, yeyote unamjua duniani.
Sinagogi ni nini wapi?
Maana sinagogi maana yake ni misikiti iliyokuwepo Yahudi.
Kwenda zako huko.
Mtafute mchungaji wa aina yoyote ile atakwambia sinagogi ni misikiti iliyokuwepo Uyahudi.
Na hekalu ni nini?
Wewe Niki, simu yako, sina simu yako hapo.
Sinagogi.
Google hapo andika sinagogi ni nini
Nitawaonyesha.
Na hekalu ni nini
utajibu.
Ngoja
nakuuliza?
Subiria nitaenda kumuuliza.
kwanza tugugu hapa tukuonyeshe.
Ah, mimi nionyeshe ndio.
Ngoja tukuonyeshe.
Ah, mimi sitaki kuona na sina hekalu nayo ni nini?
Hekalu, acha nikupeleke vizuri sasa. Hekalu ni nyumba ya ibada ya Warumi kipindi hicho.
Sasa na hiyo sinagogi ilikuwa ya nini?
Ndio tulie hapo hapo.
Mbona nasema eti ni ya Warumi na hiyo sinagogi ilikuwa ya nani?
Ndio tulie hapo hapo sasa. Subiri, subiri.
Subiri sasa ueleweshe mama, usiwe na nani.
Nakuelewesha vitu sasa vitu ambavyo hujui kitu hicho.
Hiyo si.
Warumi katika kabla Yesu kuja walikuwa wanafanya ibada kwenye mahekalu. Sawa? Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna hekalu na kuna sinagogi.
Nakusikia.
Sahihi.
Maana vitu viwili tofauti hivyo.
Exactly.
Kuna hekalu na sinagogi. Sinagogi ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Lakini sasa Warumi walikuwa wanafanya yaani ibada zao kwenye mahekalu. Wale makuhani, ukisikia makuhani walikuwa wanakuja kumchallenge Yesu, walikuwa wanatoka kwenye mahekalu wale.
Sahihi.
Umeelewa?
Sahihi.
Mahekalu yalikuwa ni majumba makubwa.
Sahihi.
Umeelewa eh? Ya Warumi. Sasa Mrumi alipoona kwamba Yesu ni changamoto kwao, akasema huyu mtu tumuue. Na sio tu kumuua tu, na wanafunzi wake walikamatwa wakasulubiwa.
Sahihi.
Na sio tu wanafunzi wake tu, na wale wote ambao walikuwa wanasema Mungu ni mmoja kama Yohana alikatwa kichwa. Na sio hivyo tu, na mafundisho ya Yesu yalichukuliwa yakafanywa zigizaga. Unajua zigizaga?
Unajua kwa nini Yohana alikatwa kichwa?
Kwa nini alikatwa kichwa? Kumkosoa tu Herode.
Sasa mbona nasema eti alisema Mungu ni mmoja?
Kukosoa tu. Kwani Yohana ni mtume, ni nabii, unajua hilo? Au hujui hilo?
Sawa,
Yohana ni nabii.
Yohana alikuwa mtume, ndio alitumwa, ndio.
Yaani Yohana kwanza baba yake Zakaria, Zakaria ni nabii, Yohana ni nabii. Kwa sababu nyie historia ya Yesu, mama yake mpaka Yesu, kwa sababu nyie hamuijui. Nyie mnajua tu pale pale Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe. Yesu na ehe, niambie mama yake Yesu, baba yake Yesu alikuwa nani?
Tunaijua. Sasa umeshatufafanulia, subiri, umeshatufafanulia kwenye mahekalu, fafanua kwenye masinagogi na hapo.
Subiri hapo hapo. Ah, subiri. Nakupeleka taratibu, nakupeleka taratibu.
Mamake Yesu, mamake mimi najua mamake Herode.
Eh, baba yake alikuwa nani? Eh. Huwezi kujua, nyie Biblia imeonyesha tu, ah, toka hapa eti Herode.
Nani mamake nani?
Mama yake na Yesu, baba yake alikuwa anaitwa nani? Na alikuwa nani?
Yesu kwanza alizaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Ah ah, sasa Yesu si maana mama.
Hmm?
Mama yake baba yake alikuwa nani? Yaani Mariamu baba yake.
Babake Yesu alikuwa na babake.
Sasa nani Yusufu si ndo alikuwa nani alitaka
Achana Yusufu. Yusufu ni mchumba. Mzazi babu yake na Yesu. Anayemzaa mama yake Yesu ni nani eh?
babu?
Unamjua?
Dura, mimi hapa nataka nikuulize.
Mimi simjui babu yake.
Umjui kwa sababu Biblia haikuandika kitu.
Pale sijui Maria,
Yenyewe imeandika tu pale Mariamu akiwa na Yosefu, malaika anamtokea Mariamu akishakuwa mtu mzima.
Mariamu mtakatifu alipo
Utapata mimba kwa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto anaitwa nani? Emanueli. Mungu pamoja nasi.
sawa,
Lakini nyinyi mnamuita nani?
lakini babake nani?
Wewe unamuita nani?
Yesu nani?
Eh, sio Yesu. Mungu amesema atazaliwa mtoto ataitwa Emanueli. Lakini afu nyinyi mkamuita nani?
Emanueli sawa, najua
Yote yaliandikwa pale.
Kwa hiyo kuna Yesu na Emanueli hapo, vitu tofauti hapo, tusichanganyane hapo. Kuna Emanueli hapo kuna Yesu.
yaani Emanueli ndo Yesu
Kwa nini?
Emmanuel maana yake si Mungu pamoja na sisi.
kwa sababu yani kama
Malaika alimwambiaje Mariamu? Utapata mimba kwa Roho Mtakatifu.
Hilo jina la
Subiri.
sasa we Dura,
Emmanuel
Utapata mimba kwa Roho Mtakatifu.
kwenye Biblia
na utamwita Yesu.
Utazaa mtoto wa kiume, jina lake utamuita na sio nani?
Emanueli.
Na sio Yesu.
Yote Yesu na yenyewe imeandikwa
Lakini sasa Dura, wewe unasema Yesu alikuwa,
Yesu mmeitoa wapi?
pale, imeandikwa Yesu pale kwenye
Imetoka wapi?
wewe unasema
Biblia.
Wapi?
Kama najua kwa haya, kama najua kuna nani.
Yesu alikuwa na babake. Imeandikwa wapi babake na Yesu?
Acha nikupe vizuri sasa. Baba yake na Mariam alikuwa anaitwa Imran, ambao katika ile Palestina ile ambayo ni Yerusalemu walikuwa ndio wakuu wa kusimamia ibada. Akamwomba Mungu amjalie mtoto wa kiume aje kufanya nini? Kuendeleza. Sikiliza, usiza wewe ndio zako na ubishi ndio huo. Unataka uelekezwe kitu hujui.
Mimi ngoja niondoke.
Kuna kitu.